Updates za town.
Okay, kitu cha kwanza kabisa ambacho tulikuwa tunataka kufahamu kutoka kwako kama kiongozi wa THT, kuna pengo gani pale ambalo ameliacha Ruby, lakini vile vile je, ikitokea Ruby akaomba msamaha na kuweza kurudi tena, unaweza ukampokea kwa mikono miwili?
Mimi nadhani kwenye chuo lazima kwanza tuelewe THT ni nini. THT ni chuo tu, ni kama shule, umeelewa? Watu wanatakiwa kuja ili watoke. Kwa hiyo mtu anaposema nadhani nimepata nilichokihitaji kinatosha, basi nakuwa imeishia hapo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu chuo kikuu watu wengi wanatafsiri tofauti. THT sio lebo, THT haijawahi kuwa lebo. THT ni kama sehemu ambako watu wanajifunzia. Na katika chuo chochote kile, hata wewe shule uliyosoma, ukihisi umefika mahali ambako umeridhika na unachokipata, basi unaendelea mbele, unaelewa?
Okay.
Sasa yeye kama alifika mahali akaona panatosha alichokipata, ndio maana nadhani sisi tunaona ni sawa tu kama ameamua kuendelea mbele. Swali lako la pili la kusema kama sijui anataka wa kurudi, sidhani kama kuna issue ya kunani, kwa sababu unajua sisi tarudia kusema ni chuo, tunafanya kazi na hawa watu, lakini hata wakienda mbele, wakirudi wakiwa na jambo wanataka kufanya, bado tunawasaidia. Haijawahi kupita mahali ambapo tumeacha kumsaidia. Sasa hivi kwenye safari ya Coke Studio, mbona alienda na mtu wa THT aliyekwenda na akammanage kwenda naye anaitwa Saleh Gadau, ambaye ni manager ambaye yuko THT. Mbona yeye ndio aliyemuongoza kwenda kwenye Coke Studio? Kwa hiyo sisi hatuna nini tunasema ile hali ya kusema sijui kuna mtu na nini, yeye ni uamuzi wake. Mtu akijiona niko tayari, mara nyingi unakwenda duniani unapambana mwenyewe basi.
Okay, na kuna wale watu ambao wanasema kwamba sasa hivi Ruby kuna uwezekano mkubwa sana wa kushuka kimziki. Swala hilo kama kiongozi wa mziki unalizungumziaje?
Mimi naamini Ruby ana kipaji sana, binafsi ana kipaji cha ukweli kabisa, wala sio uongo. Kwa hiyo kama atashuka labda itakuwa ni mambo yake tu mwenyewe, lakini sidhani kama kuna namna ambayo kipaji chake kitashuka. Labda afanye kazi pia kujitahidi kupata watunzi wengine ambao wanaweza kumsaidia, kwa sababu kitu kingine ambacho pia watu hawafahamu, nyimbo zote tatu za Ruby zimeandikwa na mimi na Barnaba, umeelewa? Kwa hiyo THT pia ina bahati kwamba inasaidia kwenye kusaidia kutunga nyimbo, umeelewa? Kwa hiyo na yeye pia labda ajitahidi kupata watu wazuri zaidi pia wakamsaidia kutunga, itamsaidia. Nyimbo ya na yule ni nyimbo ambayo nimeandika mimi na Barnaba, Forever ni nyimbo nimeandika mimi na Amini, CGT nimeandika mimi na Barnaba, umeelewa? Kwa hiyo lazima yeye pia anapokwenda na uhakika anapojiandaa kwenda duniani, naye anatafuta watu wengine pia wa kumsaidia kufanya hivyo. Mimi naamini ana kipaji sana, naamini kwamba atafanya vizuri, naamini.
Okay, na labda kuna wale wasanii ambao watakuwa na mafikirio kama ya Ruby, unajua, ama wale vijana ambao wanajiona kwamba wameshafika wakati bado kabisa tunaona kimziki. Kitu gani ambacho unawaambia?
Mimi nafikiri hakuna kitu cha kujifunza kama kujifunza kupitia kwa watu waliopita, umeelewa? Watu wengi inawezekana wana haraka zaidi, lakini unajua kwa sababu dunia wanaenda kuishi wenyewe, huwezi kulazimisha tofauti na wanavyofikiria wao, si kama wananielewa.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi huwezi kumwambia mtu kwamba muda wako umefika, muda wako bado. Yeye ndio mwenye maamuzi wa mwisho. Wewe una uwezo kushauri tu, kwa hiyo unashauri, lakini mwisho wa siku maamuzi atafanya wao. Lakini nadhani watu wengi wakipunguza haraka, wakajifunza zaidi na kuchukua muda mrefu zaidi kabla ya kuingia kwenye soko, wataweza kufanikiwa na kuwa na mafanikio makubwa sana zaidi.
Okay, na kama Ruby ikitokea akahitaji ushauri wowote ule kutoka kwako Ruge, kuna uwezekano wote wa kumshauri kwenye jambo lolote lile, ukiachilia mbali mziki, hata kimaisha vile vile, kuna uwezekano wote wa kumshauri kama akija kwako na kuomba ushauri?
Ruby bado ni mdogo sana kwangu kiumri, bado muda wote atakaotaka mimi ushauri kwangu, nadhani akinifuata nitamshauri. Sidhani kama ni issue ya yaani siwezi nikamwangalia mtu ambaye ni mdogo kwangu kiumri nikagoma kuongea naye au kumshauri kwa lolote lile, bado atabakia kuwa ni mdogo kwangu.
Okay, lakini labda tatizo kubwa sana Mr. Ruge ni nini labda ambalo limesababisha Ruby kutoka, kwa sababu inavyoonekana hajatoka hajatoka kwa hali ya kawaida, kama kulikuwa na tatizo hivi ambalo lilikuwa linaendelea hapo?
Sasa mimi nafikiri ndio unaniambia. Mimi ninavyoona yeye ameona yuko tayari kivyake kwenda kwenye sehemu ambako anaweza akapata maslahi zaidi, ndio hivyo tu. Kwa hiyo mimi wala huwa sioni kama kuna shida. Sawa, atafuta sehemu ambako kuna maslahi zaidi, ni kitu kizuri tu, kwa sababu watu wanaondoka makazini, anatoka sehemu moja anaenda kwenye sehemu nyingine ya kazi, anatoka hapa anaenda huku. Kwangu iko sawa, I don't think kuna problem kiukweli, kwa sababu uzuri ni mmoja pia ambao upo ni kwamba nafasi ya mmoja inapokuwa inapungua kwa sababu mtu ameamua kujitegemea kwenda kwenye sehemu nyingine, mara nyingi unafungua nafasi ya mwingine, unanielewa? Sisi ndio siku zote tunaomba iwe hivyo. Ndio maana kina Barnaba waliondoka ili umpate kina Ibranisha, umeelewa? Ili umpate ya Madai, Unaelewa? Ndio maana Mkiwa City waliondoka, kina Lina waliondoka ili upate kina Ruby.